Hujambo na karibu tuangazie daftari la wachezaji. Leo tunamwangazia mchezaji Ryan Wesley Ogam, mzaliwa wa tarehe 21 Disemba mwaka 2004 jijini Nairobi. Alianza kucheza soka la watoto akiwa na timu za Galaxy, Sunrise na UEFA Despanol. Pia alipata uzoefu na wa mashindano ya kimataifa ya vijana kama kombe la Norway mwaka 2017 na mashindano kule Italia mwaka 2018. Amekuwa mchezaji wa timu ya Rainbow ambayo ilikuwa ikishiriki katika ligi ya daraja ya pili, yani NSL nchini Kenya. Alipata pia mkopo au kipindi na Elite Falcon huko Umoja wa Falme za Kiarabu kabla ya kurudi nchini. Msimu wa mwaka 2024-25 alijiunga na Tusker ambayo ni moja ya klabu kuu nchini Kenya. Awali alijiunga kama kiungo wa kati, lakini mabadiliko yake wakamweka nafasi aanze kutenda kama mshambuliaji ambapo alifanikiwa sana katika eneo hilo. Alifunga magoli 15 katika michezo 17 akishiriki ligi kuu nchini Kenya akiwa na Tusker, ambayo ni mafanikio makubwa kwa msimu wake wa kwanza katika ligi kuu ya nchini Kenya. Alipigiwa simu ya kwanza kujiunga na timu ya taifa ya Kenya Januari mwaka 2025 kwa ajili yake ya Kombe la Mapinduzi. Alifunga goli lake la kwanza msimu huo katika mapambano ya kitaifa dhidi ya Tanzania. Katika kombe la CHAN mwaka 2024 alifunga magoli muhimu dhidi ya Morocco na Zambia kumpa Kenya ushindi katika mchezo wa makundi.
Ryan Ogam, he plays for Tusker Football Club in the Football Kenya Premier League. Lovely control. Took it far from the right hands of the goalkeeper. Bottom corner was the target finally for Ryan Ogam as Ryan Ogam scores his first goal.
Septemba tarehe 3, 25, Ogam alitangaza kusaini mkataba na klabu ya Wolfsburg ambayo inashiriki katika ligi ya Australia. Hii ikiwa ni hatua kubwa kwake kuingia soka la Ulaya baada ya kuonyeshwa uwezo mkubwa Kenya. Uwezo wake kusonga nafasi, kumalizia mbali na kufunga magoli ya muhimu umependwa sana kuanzia nafasi ya kati hadi mshambuliaji. Umeonyesha kubadilika kwake na kuongeza thamana yake kwa timu. Papa Chiteri, Amaica Viwanjani.